Baraza la Magavana limeweza kufika katika kaunti ya Uasin Gishu kuweza kutegua kitendawili cha baadhi ya wakulima kupokea pesa na wengine kutopokea pesa. Ndugu yangu Daniel Korir, kama unanipata, hadi kufikia sasa wakulima wameweza kuridhishwa na kauli ya magavana waliofika eneo hilo?
Naam, Bwana Rashid Abdalla, ni kwamba tuna hapa katika Uasin Gishu County wakulima wamekusanyika ili kupata jawabu kama iwapo watalipwa pesa zao ama hawatalipwa. Kwa sasa ninavyozungumza ni kwamba kuna mkutano, baraza la gavana, magavana wanaendelea kujadili mambo tofauti tofauti, hasa kuona iwapo kama wakulima wataweza kulipwa. Na baadhi ya magavana ambao wamefika siku ya leo ili kujadili masuala ya wakulima ni pamoja na chairman wa baraza la magavana Bwana Josphat Nanok. Kuna pia vile vile gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago, tuko na gavana wa Elgeyo Marakwet na pia vile vile tuko na gavana Patrick Khaemba kutoka kule kaunti ya Trans Nzoia. Kwa hivyo Rashid Abdalla, baadhi ya ajenda ambayo tunatarajia kuzungumzia ni kwamba kuna ile mambo ya kugatua ile bodi ya nafaka ikuje kaunti, ndiposa wakulima waweze kupata ile huduma kwa haraka na bila kuzungushwa. Tumeona kwamba watu wamezungushwa wakulima kila wakati. Kwa sasa kuna baadhi ya wakulima ambao wamelipwa na wengine hawajalipwa. Kwa hivyo tunatarajia mambo yaendelee ama magavana wazungumzie siku ya leo mambo tofauti tofauti, ndiposa tujue kwamba wataweza kukwamua ile shida ambayo imekumba wakulima. Kwako Rashid.
Labda pengine kwa haraka haraka, Daniel Korir, kufikia sasa hivi ni kwamba wameweza kugundua tabu ambazo zinachangia wakulima kutolipwa mapema au bado hawajajua ni nini kinachangia baadhi ya wakulima kutopokea pesa zao?
Kwa kweli Rashid, hatujaweza kujua kama kwamba wataweza kuchangia siku ya leo, manake bado wanaendelea na ile mkutano kule, wamejifungia, hatujui nini wataweza kuzungumzia, japo tu tumeweza kujua ile mada ambayo watazungumzia kuhusu mambo ya kugatua ile NCPB na pia kusuluhisha mambo ya wakulima kwa jumla.